Good blood, it's been a minute since we kick it, mazee, and it's about that time they know who the sick is, man. Who the sickest is. Juma DePinbwoy nyuma ya bomba. Leo nimerudi tena before tuvuke mwaka msee. Hii track mbichi na imedrop kabla tuvuke mwaka. So hii ndo ni kama funga mwaka 2022 tunaipigia kwa heri mazee. Iko na oh, 2022 imebeba issue mingi. Imeenda na hizo issue zake. Tunakaribisha 2023 msee. Itakuwa kwaje 2023? Na tunaanza na Macvoice, eh? All the way kutoka TZ Bongo kule, kutoka kwa Next Level, eh? Record label inajiita Next Level Music ya Rayvanny, eh? Bamdogo huyu ndio the first signee kwa hiyo label msee, kutoka kwa Vanny Boy. Huyu jamaa anajiita Macvoice. Track inajiita Ukinichiti. Yani ukinichiti, yani ukinidanganya, yani jamaa anasema sijui itakuwa kwaje akidanganywa. Yani kuchiti ni ile hali ya kudanganya kwa mapenzi. Unasema unapenda mtu, kumbe kuna wale wengine wenye unagonga gongaga tu hivyo. Sijui kama kugonga gonga huko nje ni kubaya ama inakuwa oya mwanangu, we, kuchiti ni mbaya ama ni hali ya maisha. Saa zingine unajikuta tu umejicheat hata hujui ulicheat aje. Eh? Kuna mtu anaweza cheat bila kujua msee. Anasema oh, ni shetani sijui. Oya, shetani alikuweko wakati unasikiza utamu msee. Juma DePinbwoy hapa tunafanya kama audio na video reactions tu teke teke man. So hao watu wenye wanawekea shetani lawama, shauri yao man. Track ndo hiyo. So tusikize hii track. Tusikize jamaa anasema nini. Akichitiwa atafanya aje? Sawa, na wewe ukichitiwa utafanya aje? Utaendelea tu, utasamea, eh? Wanasema forgive and forget. Yani samehea na usahau. Oh, si kazi rahisi mambo. Mambo na mapenzi so rahisi man. Sikiza Macvoice. Ala beat ni kia mapiano mapiano. Siku hizi wabongo wanapenda hizi ya mapiano msee. Napenda hizo instrumentals mzee. Beat inapiga tu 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 tu. Sikiza man.
Aliyekuumiza tafutie mwenzie, ili ukimposti akimuona aumie. Tena mkiachana chunga simrudie, poste nyuma pesa gali ili ajutie.
Jamaa nakwambia kama kuna mmoja aliyekuchiti mkaachana, eh? Fanya hivi, mtafutie mwenzie ili ukimposti aone kwa Insta, aone wapi, ukiwa ye pia aumie venye uliumia, eh? Alikuchiti na mwingine ukaumia ukamfukuza, sasa wewe pia oya. Na nakuomba tafadhali, mkishaachana acha kurudia huyu msee, acha kurudia huyu mtoto wa kike man. Fanya hivi, zile pesa zenye umefanyia bidii, umework hard hivi, ziposti, nyumba yenye umejenga, gari yenye umenunua, aone. Sasa unamringia kwa nini msee? Mambo gani ukichitiwa? Sikiza msee.
Ndo maana mimi simuwazi, akichelewa kurudi na cha mlango wazi, tena namwambia aogope maradhi, akumbuke kinga sinde wazi wazi.
Okay. Jamaa anasema ashaumizwa kwa mapenzi, anaelewa. Ndio maana yeye anaga wasiwasi na huyu mtoto wa kike tena muwazi. Akitoka anaacha mlango. Yeye jamaa dem ametoka, anajua ameenda kuchiti. Kitu yenye anafanya ni simple sana. Si amedanganya anaenda saluni ama sijui anaenda out na magirls, eh, anaenda out na magirl jamaa na maboys, eh. Anaacha mlango wazi hapo, yeye analala. Huyu mtoto jamaa akirudi anaingia tu. Lakini anamuonya, oya, ukienda huko nje fanya hivi, usije unatembea bila kuvaa socks man, vaa mpira. Maradhi yako. Idea poa man. Ukishajua mtu ana cheat sasa kwa nini utamfanyaje msee? Maybe kuna kitu kwa ndo maana ana cheat. Unajua maybe siko poa kwa pesa, siko poa kwa nini? Siku hizi kuna vitu vingi wanaangalia msee. Wengine wanaangalia sijui hata mchezo za kitandani sijui ziko wapi zinakuwa kwaje, mpaka wanaenda kuziangalia huko nje kama za huko hazifai man. So ukishaelewa kwamba wewe kuna chanzo, Sasa mwache aende tu, mwachie mlango wazi, lakini mpatie onyo, akitembea huko nje asikose kuvaa socks, atadungwa na miiba man. Kuna maradhi. Sikiza boy wetu man.
Nishateswa na mapenzi nusu mtoke uhai, uhai, uhai. Nishaenyeka sana tena tuma pesa wao wanafurahi, furahi, furahi. Ukinichiti na kuchiti.
Oya, jamaa nakwambia ukimchiti yeye pia anakuchiti. Anasema shaumia sana kwa mapenzi. Anaambiwa atume pesa. Hao wasee wanafurahi. Yaani wao wakitumia pesa wanafurahi tu. Lakini jamaa anabaki hajaridhika. Ameambiwa atume, ametuma. Maybe ni fare imeliwa hivyo hivyo. Nauli imeliwa hivyo hivyo. Oh man. Oh man. Sikiza jamaa nakwambia mi ukinichiti na kuchiti. Sikiza man.
Ukiniacha na kuacha, kwani yanishinda ya nini tuumizane roho?
Anasema ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani ni shilingi ngapi? Kuachana ni shilingi ngapi? Kuchiti ni shilingi ngapi? Ah, ni pesa ngapi? Hata ikosti chochote msee. Kuchiti tu, kuachana tu, haiku. Oh man, sikiza msee.
Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani yanishinda ya nini tuumizane roho?
Tamu bana, anasema ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwa nini tuumizane roho? Kwani kuchiti ni shilingi ngapi? Eh?
Kidole changu kimoja kivunji chawa, kama ukipenda buga penda na uwa sawa, hata ukiniluga usizidishe dawa.
Jamaa anasema kidole chake kimoja hakiwezi vunja chawa. Eh. Lazima waisaidiane. Eh. Anasema hata ukiniroga tafadhali usizidishe dawa. Hizi dawa za kuroga, yani umeroga jamaa hadi yani unamchiti lakini anajua, lakini tena kaa tu hivyo zuzu tu. Jamaa anasema oya, najua umeniroga unachiti, lakini sisemi kitu, usiongeze dawa nitachizika zaidi. Mambo gani? Sikiza.
Nipe chuzi kunoga njitanwe mabawa. Haya mapenzi hayana gafundi, oh, haya mapenzi yalikuwepo toka enzi.
Anakuambia mapenzi hayanaga fundi. True story mazee. Wale wanaojifanya wanajua ndio mwisho huumia sana msee. And then anakuambia, anakukumbusha haya mapenzi yalikuweko toka kitambo. So hizi vitu zenye unafanya saa hii, oya, kuna wenzako walizifanya kitambo sana. Wewe unafanya kuigiza tu. Kama ni maua, jamaa walianza kuleta kitambo, na kama hao kwa wanaleta maua zenye siku hizi mnapeana siku hizi, kuna vitu zenye walikuwa wanapeana wao. Yeah. Hizo vitu zote unafanya sijui nini nini kufurahisha mwenzako, ama vitu unafanya kumuudhi mwenzako, kukasirisha mwenzako, hizi kuchiti zilianza kitambo sana.
Acha nilewe, acha nipombe, stress za nini, pembeni nijiweke, acha nilewe, acha nipombeke, stress za nini, pembeni nijiweke.
Mi sijui nashindwaga iko wapi. Oya, hii kutoa stress na kunywa pombe ilitoka wapi? Nani alikwambia kama uko na stress ni lazima ukunywe pombe tu? Sio issue hiyo pia. Kama umeona pombe ndio inatoa stress sawa, na usifanye kitu ingine ujinga. Unajua kuna wasee akipata amechitiwa anaenda kufanya vitu zingine vibaya sana. Anaweza hata aua msee. Usiue mtu. Achana naye, huyo hakupendi. Mtu mwenye anakucheat hakupendi. Mtu mwenye anakupenda hawezi kukucheat man. True story, true boy, ipate from the voice of young people. Juma DePinbwoy, mtu mwenye anakupenda haezi akakucheat. Mtu mwenye anakucheat hakupendi. So usifanye kitu yenye utaregret baadaye juu ya mtu mwenye hakupendi man. Kufa na mtu mwenye atakufa na yeye. Sawa msee, Even though kila mtu kufa kivyake man. Sikiza track.
Nishateswa na mapenzi nusu mtoke uhai, uhai, uhai. Nishaenyeka sana tena tu mapesa wanafurahi, furahi, furahi.
Ukinichiti na kuchiti,
Ukiniacha na kuacha, kwani yani shingapi? Ya nini tuumizane roho?
Ukinichiti na kuchiti,
Ukiniacha na kuacha, kwani yani Ya nini tuumizane roho?
shingapi? Oya, wabongo ndio wamefanya nianze kupenda hizi mamapiano msee. Cause jamaa venye yani waliingia kwa mapiano. Ikianza na Diamond Platnumz, wakaja kina Harmonize. Yani jamaa wanafanya poa tu. Kina Macvoice unasikia venye wanaingia na tracks kali kali kwa mapiano inakuwa noma msee. Oya, wabongo amapiano mliingilia na iko sawa man. Wao wa South Africa hata siku hizi siwasikii man.
Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani yani shingapi? Ya nini tuumizane roho? Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha, kwani yani shingapi? Ya nini tuumizane roho?
Yup man. Ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha. Kwani ni shilingi ngapi kuchiti, ni shilingi ngapi kuachana? Kwa nini tuumizane roho? Kutoka kwa Macvoice. Kutoka Next Level Music msee, chini ya Rayvanny Vanny Boy. Huyu jamaa anafanya poa, sauti yako nayo, mistari zake huwa ziko sawa. Yani tena anaenda na the trend, vitu zenye zina trend watu wanaenda nazo. Nasikia bongo kule Tanzania akitoa ngoma wanaangalia ati oh, ameimba nini ndani huko. Oya, siku hizi hizo vitu haziangaliwi. Eti kuna ujumbe gani? Message. Oya, message. Eti kuna ujumbe gani? Eti inafundisha nini? Watu wanataka kupare. Boom, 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 boom. Juma DePinbwoy, subscribe na utulie msee. Tutakurudi tena na vitu moto moto. Unajua tunamaliza 2022, tunaingia 2023. Oya, in advance msee, nakwambia happy, happy New Year 2023. Sawa man. Bye bye.